Bwana, tuko na Mr. Mwanya. Mambo vipi mzee baba?
Mambo ni fresh kabisa.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Bwana, leo kwa Mkapa mambo yamenuka kweli. Wakongo wameingia saizi hapo.
Kongo amejichanganya.
Kwao kidogo mambo ilikuwa mfanano mfanano fulani hivi. Sasa leo wanatoka kwa Lupaso.
Humu hawezi wakatoka.
Eh?
Hawezi wakatoka. Yaani humu wamekosa humu ni goli 5 6.
Ah, kaka. Tano?
5 6 kwa sababu timu imesharudi chemistry. Tunasema chemistry.
Imerudi.
Wanaelewana, mfumo umeshatulia. Na ukirejelea matokeo yaliyopita tulikuwa kwao na tulicheza tukaweza kusawazisha. Bao lenyewe la kwao lilikuwa la kubahatisha. Kwa hiyo humu hawezi wakatoka. Yaani tuna uhakika asilimia karibia 300.
Sasa wanasema mpira dakika 90 sasa mzee Mwanya, kwa hiyo usimalize maneno mzee wangu.
Ndio maana hata wale wazungu wanaekaga hata odds kwenye masuala ya mechi kwamba hii mechi huyu hapa ndo anashinda.
Baadaye
So nipata. Uwezo ukasema eti leo labda Makolo acheze labda na Real Madrid afu utegemee kwamba Makolo atashinda, mpira dakika 90. Makolo hapo lazima ashone 20 30. Mdogo ni mdogo, mkubwa ni mkubwa, mpira una kaida hiyo.